Bwana Yesu asifiwe sana, mtakatifu wa Mungu. Karibu tujifunze maarifa ya Mungu. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Hosea sura ile ya 4 na ule mstari wa 6 imeandikwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya. Ukiyakosa maarifa ya Mungu upo kwenye eneo la kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunakwenda kujifunza somo zuri sana, madhara ya kusherehekea siku ya kuzaliwa. Madhara ya kusherehekea siku ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru Mfalme. Asante kwa uweza wako na nguvu zako. Asante kwa mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba somo hili likawafikie watakatifu wako wote ambao wanasherehekea siku ya kuzaliwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa maana umeleta maarifa haya na somo hili ili tusiwe watu wa kuangamia, bali tuokolewe kwa kupitia neno lako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kibali chako kiwe pamoja nami. Amen. Haleluya.
Amen.
Madhara ya kusherehekea siku ya kuzaliwa. Haleluya. Leo hii tumekuwa na desturi ya kusherehekea siku ya kuzaliwa. Sherehe hizo zingine zinafanyika makanisani, ni ibada kabisa. Inafanyika kanisani siku ya kuzaliwa mchungaji, siku ya kuzaliwa mtu yoyote inafanyika kanisani. Na wakati mwingine zinafanyika majumbani na sherehe inaandaliwa siku ya kuzaliwa. Haleluya. Sasa tuje kwenye neno la Mungu. Mungu anatuelekeza nini kwa habari ya siku ya kuzaliwa? Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, sura ile ya 40, hapa utakuja kumuona kuna watu wawili wanaota ndoto, mnyweshaji na mwokaji. Walikuwa ni wafanyakazi wa Farao. Yusufu anakuja kuwafasiria ndoto zao. Sasa ikafika siku ambayo Farao alikuwa anasherekea siku yake ya kuzaliwa. Nini kilitokea? Haleluya. Kwa hiyo nataka twende hapa uone. Ukisoma Mwanzo sura ile 40 mstari ule wa 20, tuanzie hapo mpaka 23. Imeandikwa hivi: ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote, akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake. Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake. Bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyowafasilia. Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sherehe hii ya kuzaliwa mara ya kwanza anaisherekea Farao. Maana yake ni sherehe ambayo ilianzia kule Misri, ilianzia kule Babeli. Haleluya. Walikuwa wanasherekea siku ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hii ya kuzaliwa, unaona hapa, ile siku ilipofika ya kuzaliwa kwa Farao, kuna mtu anakufa, tena anatundikwa, anakatwa kichwa, huyu mtu anauawa. Bwana Yesu asifiwe. Sherehe zote za kuzaliwa zilizokuwa zinasherekewa humu kwenye Biblia, tunaona lazima mtu afe siku ya kusherekea sherehe ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia twende kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 14. Fungua pamoja nami, twende Agano Jipya sasa. Mathayo sura ile ya 14, tutaanzia kusoma ule mstari wa 6 uone huyu Herode naye anasherekea siku ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wote ni wapagani ambao wana miungu mingine, ndio wanasherekea siku za kuzaliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa hivi: hata ilipofika Mathayo sura ile ya 14, tutaanzia mstari ule wa 6 mpaka wa 12. Imeandikwa hivi: hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode. Narudia, hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu akampendeza Herode.
Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Haleluya. Unaona, hii ni sherehe ya pili. Sherehe ya kwanza tunaona Farao anasherehekea siku ya kuzaliwa, mtu anakufa, mtu anauawa siku ya kuzaliwa. Sherehe hii ya kuzaliwa ilianzia kule Babeli. Si agizo la Mungu kwamba sisi watakatifu wa Mungu tusherekee siku ya kuzaliwa. Nitakueleza Mungu anataka tusherekee siku ya kuzaliwa ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona sasa hapa, hili ni agano jipya. Huyu ni Herode. Herode huyu anaita watu wake, wafanyakazi wake, anaandaa sherehe ya kuzaliwa kwake, anawafanyia karamu. Ndio hapa zinaandaliwa keki. Chanzo cha keki za kuzaliwa zilianziaga huku. Haleluya. Zilianziaga huku. Zilianzia Misri, zilianzia Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watakatifu wa Mungu kwa kukosa maarifa tunakuwa ni watu wa kuiga. Sikukuu ya kuzaliwa unakuta watu hawatulii. Jamani, siku yangu ya kuzaliwa, siku yangu ya kuzaliwa, siku yangu ya kuzaliwa. Mtakatifu wa Mungu, neno la Mungu linasema nini kwa habari ya siku ya kuzaliwa? Haleluya. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Neno la Mungu ndilo linalotuongoza. Watumishi wa Mungu, leo hii tunafanya hizi sherehe makanisani. Makanisani tunafanya hizi sherehe za kuzaliwa, ibada maalum ya kuzaliwa. Hakuna kitu kama hicho, mtakatifu wa Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona Herode siku yake ya kuzaliwa, Yohana Mbatizaji, isingekuwa hii siku ya kuzaliwa, maana yake Yohana Mbatizaji asingekufa, asingekatwa kichwa. Siku ya kuzaliwa ya Herode, Yohana anakatwa kichwa. Siku ya kuzaliwa ya Farao, mwokaji anakatwa kichwa, anauawa. Unaona hizi sherehe zote zilipokuwa zinafanyika, kuna watu wanaingia gharama ya mauti, wanakufa, wanauawa. Sasa tathmini na tafakari, wewe leo unaposherekea hiyo siku, ni nani anakufa? Haleluya. Nani anakufa? Wote walikuwa wanasherekea humu siku ya kuzaliwa, lazima mtu afe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma sasa Mhubiri, fungua kitabu kile cha Mhubiri. Mhubiri sura ile ya 7 mstari wa kwanza imeandikwa, heri sifa njema kuliko marhamu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Haleluya. Yaani heri siku ya kufa maana yake kuliko siku ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini? Haleluya. Sasa sisi tunatakiwa kusherehekea siku gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Yohana, fungua kitabu cha Yohana. Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari ule wa 3 imeandikwa hivi: Yesu akajibu akawaambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Maana yake kuna thamani kubwa ya kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Maana hii ndio siku unatakiwa we ushangilie, ufurahie, ufanye sherehe hiyo siku ya kuzaliwa mara ya pili. Ni siku gani? Ni siku ambayo wewe ulimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaokoka siku hiyo, ukabatizwa, Roho Mtakatifu akatenda kazi ndani yako. Siku hiyo ndiyo wewe ya kuisherehekea. Hiyo ndio siku ya thamani sana. Maana nasema mtu asipozaliwa mara ya pili hatauona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mtakatifu wa Mungu unaacha kusherekea siku ya kuzaliwa kwako mara ya pili, unasherekea siku ya kuzaliwa ambapo walikuwa wanasherekea wapagani, walikuwa wanasherekea, ilianzia kule Babeli, Misri kule ndio ilianziaga, na walikuwa wanasherekea kwa kuifuata miungu yao.
Lakini hatukupewa agizo siku ya kuzaliwa kwetu duniani tusherekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ila ukisoma unakuja kuona siku ya kuzaliwa mara ya pili ndiyo ya thamani kwetu ambayo tunatakiwa tusherekee. Na ndio maana hata mbinguni imeandikwa kuna furaha na shangwe mbinguni mbele za malaika, mtu mmoja atubuye, mtu mmoja anapookoka, anapotubu dhambi zake, anapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mbinguni inafanyika sherehe na shangwe. Kama mbinguni inafanyika sherehe na shangwe, basi na sisi pia tunapaswa kusherekea siku hiyo ya kuzaliwa mara ya pili. Lakini sio leo hii tunasherekea siku za kuzaliwa. Siku yako ya kuzaliwa unasherekea, unaandaa keki, unaandaa sikukuu. Angalia, ilianzia huko Babeli, walipokuwa wanasherekea kuna watu walikuwa wanakufa. Umeona Farao aliposherekea siku yake ya kuzaliwa, mwokaji aliuawa. Unakuja kuona Agano Jipya, Herode aliposherekea siku yake ya kuzaliwa, Yohana Mbatizaji alikufa, alikatwa kichwa. Ukisoma Mhubiri sura ya 7 mstari wa kwanza anasema heri sifa njema kuliko marhamu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeleta kwako mtakatifu wa Mungu, wewe unayesherekea siku ya kuzaliwa, ikifika siku ya kuzaliwa hautulii. Na watoto wetu tumewazoesha, ikifika siku ya kuzaliwa anaanza kusumbua wazazi, baba, siku yangu ya kuzaliwa, zawadi zawadi. Wafundisheni siku ya kuzaliwa mara ya pili ndiyo ambayo unatakiwa wewe ufanyiwe sherehe, unatakiwa wewe uifurahie, kwa sababu hata mbinguni walifurahia siku ile wewe unampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ulipotubu dhambi kulikuwa na furaha na shangwe mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Mtakatifu wa Mungu, hii ni kweli ya Mungu. Nakuletea kweli ya Mungu, sipepesi macho, ninanyoka moja kwa moja kwako wewe mtakatifu wa Mungu, ambaye leo hii unayaishi maisha matakatifu na bado unasherekea siku za kuzaliwa. Sio agizo la Mungu. Unaposherekea hiyo siku kuna madhara yanakuja kutokea. Siku ambayo tumepewa ya kusherekea ni siku wewe uliozaliwa mara ya pili. Hiyo ndio siku yako ya thamani sana, siku uliyompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana hata mbinguni kunafanyika sherehe na shangwe kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya watumishi wa Mungu kuyafundisha inakuwa ni ngumu sana. Haleluya. Kwa sababu tayari kuna desturi ya ulimwengu ya namna ya kusherekea hivyo. Kwa hiyo tunafuata. Mbaya zaidi, siku hii imeingizwa mpaka kanisani. Watu wanasherekea kanisani, inafanyika sherehe makanisani siku ya kuzaliwa. Haleluya. Sio agizo la Mungu. Sasa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wewe usiangamie kwa sababu Mungu amekupa neema ya kupata maarifa haya. Share video hii kwa watakatifu wa Mungu wengi wajue ya kwamba huu ni mtego adui anautumia kuwaharibu na kuwashambulia watakatifu wa Mungu wengi, kwa sababu neno la Mungu ndilo ambalo tunapaswa kuliishi katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe, nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante na kushukuru kwa ajili ya mtakatifu huyu ambaye umempa neema ya kusikia maneno haya ya uzima. Neno lako ni amina na neno lako ni kweli. Baba, nakushukuru kwa kuwa amesikia kwa habari ya siku ya kuzaliwa. Maana siku ya kuzaliwa ilianzia kule Babeli. Herode na Farao ndio waanzilishi wa siku hizo. Farao alisherekea siku ya kuzaliwa, madhara yakatokea kwa mwokaji. Herode akasherekea siku ya kuzaliwa, madhara yakatokea kwa Yohana. Na siku hizo zilipokuwa zinasherekewa, watu walikufa. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, msaidie mtakatifu wa Mungu huyu aelewe ukweli huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nakuomba mwezeshe ili aweze kuacha kusherekea siku ya kuzaliwa na asherekee siku ya kuzaliwa mara ya pili, maana ndiyo siku ya thamani kwenye maisha yake. Maana kuna furaha na shangwe mbinguni mtu mmoja atubuye, mtu mmoja anapookoka na kukukiri wewe Yesu Kristo. Baba, asante na kushukuru kwa neema na kibali chako. Ninaomba zidi kumbariki mtakatifu wa Mungu huyu, na kweli yako hii izidi kukaa ndani yake na azidi kuliishi neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amen.